Ile
Sasa ndo hapo nilikuwa sijaelewa.
Ile seat ile.
sink ile ni sink ile pia.
Seat.
Ile ya kukalia, yes haya.
Toilet seat.
20 millions pound.
Tuione kuna picha yake.
Ha, nayo hata wewe ipo pia ukitaka, you can practice, you can practice.
Akitaka kuona. Saa achana na hiyo. Kuna hii mkoba mdogo zaidi umeuzwa kwa dola 63,750.
Sasa huo mkoba mtu anawekaje vitu humo ndani?
Dola 63,000 ni kama milioni karibu 130 na za kibongo.
Ni ya kutosha.
Umekiona kimkoba chenyewe lakini?
Hauwezi kukiona mpaka utumie microscope.
Yaani mfano ukikiweka hapa hivi kwenye kidole chenyewe bado ukioni.
Sasa kwa nini wanafanya hivyo?
Ni ndogo kuliko chumvi.
Unakiangalia hivi.
Sasa kazi ya huo mkoba itakuwa ni nini?
Ndio nasema unawekaje vitu ama au hifadhi chochote.
Na ni kwa nini haya? Au ndo maisha haya ya kiwaki haya hataki usiriazi. Shwa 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 shwa. Kweli?
Ni kweli.
Sasa kamkoba ndogo kuliko kitone cha chumvi inauzwa hela yote hiyo.
Sema
Wakati mimi na EP yangu, okay basi. Hamna shida. Maisha haya ya kiwaki.
What about
tumsogeze James au tuende kwanza kwa mwanetu aliyetengeneza listi yake.
hapo kwa James ndo alikuwa anasema vipi kuhusiana na yule bwana Mendy Benjamin?
Alafu unaambiwa hamna tofauti sana kati ya Mandi, Mendy.
Kwa sema sema.
Na nini?
Mendy tena.
Mandi. Huyo Mendy kafanya nini?
Benjamin Mendy alikuwa mchezaji wa Manchester City. Umeona na kesi yake ambayo inaendelea ya ubakaji. Yeye ana umri wa miaka 29, 28, yes, na ambaye anashtakiwa kwamba alimbaka ana umri wa miaka 24.
28.
Sasa katika trial wakati inaendelea zimetoka details zake. Moja kati ya ushahidi ambao katika maneno ambayo yamezungumzwa wakati wa ushahidi ni kwamba jamaa huyu alimwambia huyu manzi wakati anataka kumbaka, amemvamia na mbaka nyumbani kwake kwamba usiwaze sana.
Mambo ya kawaida.
Haya mambo ya kawaida, mimi mbona nishatembea na watu 10,000.
Shi.
Eti. Wewe ndio unaona kwamba hiyo special. Kuna wengine kama 10,000 hivi tayari nini.
10,000 like 10,000 like you.
Moja kati ya maneno mabaya ambayo dada aliambiwa.
He's also accused to attempted rape ya mwanamke mwingine tena mwenye umri wa miaka 29. Hata hivyo Benjamin Mendy amekataa hayo mashtaka yote. Ila matukio hayo, ilo tukio la huyo wa miaka 24 linazungumziwa ni kwake, nyumbani kwake mwaka 2020, ambayo it's a $4 million mansion. Umeona Mottram St Andrew. So huyu jamaa alikuwa anacheza Manchester City, alafu ndo story ndo kama hizo. Lakini
Itabidi James atuelezee vizuri kuhusiana na huyu Mendy.
Sikia niwaambie washikaji zangu, hii ni kweli kabisa imewahi kutokea in my lifetime. Dozen Kennedy, you better hear me very well. Sababu mimi nilikuwa najua na practice kazi yangu as a journalist.
Sawa.
You know what I mean? Ilitokea issue fulani somewhere na kampuni fulani. Hiyo kampuni alikuwa reception pale ni mdada fulani. Mimi kama journalist niko na vijana wangu wa kazi. Kwa katika tukio ambalo limetokea ikabidi yule dada aweze kustate something kutokana na tukio ambalo lilitokea. So bwana mwandishi wa habari, nikaenda kwa yule dada, nikamshika bega hivi kwamba dada, angalia kamera ni hii hapa. Ongelea hapa hivi. Elezea kwa nini ABCDEFG. Hiyo kesi ilikuja kwangu my brother, nikawa na kesi ya sexual harassment.
Bwana.
Ulimshikaje?
Mabega kwamba angalia hapa, elezea kwenye hii kamera.
Nani alikupa kesi
The company.
ya huyo dada?
Hiyo kampuni ambayo dada alikuwa anafanyia kazi.
Do. Una uhakika ni bega?
Ama kwani I can sexual here?
Adam, una uhakika ni bega ulishika?
Yaani kwamba tu, yani kwamba ni kuonekana ni umemshika bila ridhaa. Kwa hiyo kule ni sexual harassment. Kwa hiyo mimi kuanzia leo hapa nyewe samani nimekugusa bahati mbaya bana. Mimi wadada watu nikawa siwagusi.
Hapana.
Kwa hiyo hata Mr.
Naenda kwa kitoi.
Mendy unaweza kukuta ni katika kuimbisha.
Yani one thing, kitu kimoja Adam, mimi ninachojua ni kwamba kesi ya sexual harassment hutetei mtu hata iweje kama hakuna uthibitisho.
Ikasemekana umebaka. Utetei.
Yes. Yaani kwamba Benjamin Mendy awe amefanya hajafanya, yani for as long as hajakuwa proven not guilty, yani kumuongelea kwamba inawezekana amesingiziwa, labda inawezekana amenini, ni kama kumsupport yeye kama kweli amefanya hiyo kitu.
Haitakiwi. Mimi nimepiga tu story. Maana mimi mwenyewe hapo inaonekana kwamba nilikuwa nimefanya hivyo, lakini nilimgusa mabega.
Naelewa. Ukufanya. You're making sense.
Kwa hiyo kuna za hivyo, mtu anaangalia advantage wewe ni nani na anaweza kukutumiaje.
Una uhakika ni bega kweli kusogea mkono chini kidogo?
Ama doesn't it's depend wewe ni nani na unaweza leta reputation gani kama mimi na kiki hivyo.
I agree with you. Ah.
Kuna za hivyo. Yeah.
Kila kitu ni pesa nowadays.
Ndo hiyo.